Alfajiri moja tulivu, mkulima alitoka nyumbani kwake kuelekea shambani. Alipofika shambani, alikuta juu ya mti wake wa miiba pametengwa kiota cha ndege tai. Alipotizama kwa umakini, aligundua sio kiota tu, bali palikuwapo mayai ya ndege tai. Basi alichukua mayai yale na kurudi nayo nyumbani mara baada ya kumaliza palizi shambani kwake. Alipofika nyumbani, alichukua mayai yale na kuyachanganya na mayai ya kuku wake ili yaanguliwe pamoja mara baada ya kuatamiwa. Lengo na dhumuni lake likawa kama alivyopanga. Basi mara baada ya vifaranga vya tai kuanguliwa na kuchanganyika na vile vya kuku, siku moja katika matembezi, vifaranga vya tai viliuliza swali kwa mama yao ambaye ni kuku. Swali lilikuwa hivi: Mama, kuna vifaranga tunawaona wakiruka angani, wanafanania muonekano wetu. Je, wale ni nani? Mama yao alicheka na kusema, wale ni vifaranga wa ndege tai, ndege mwenye uwezo mkubwa wa kuona mbali maradufu ya mwanadamu, kuwinda, kulea watoto wake, kujirudisha ujana pindi akizeeka na sifa nyingine kadha wa kadha. Vifaranga wa tai walihamaki na kuvutiwa na sifa hizo pasina kujua ule uwezo ulikuwa ndani yao pia, wasielewe wala kuufanyia mazoezi. Ujumbe huu unakulenga wewe ndugu msomaji ama msikilizaji. Upo uwezo mkubwa ndani yako, usiache kufuatilia ili kuuishi na maisha yako yabadilike, ili uishi maisha yale unayostahiki. Kwa msaada zaidi juu ya hili, nitafute kocha wako mtaalamu Nkwama wa 0753142090. Simulizi hii imeletwa kwako na udhamini wa Tibia Bawasiri. Asanteni.